Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwan fillah, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo naomba nichukue nafasi ya kusema nanyi na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe taufiki ya kuzungumza mazungumzo yaliyokuwa mazuri yatakaweza kuingia katika fikra zetu, na hasa ukizingatia kwa uzuri wa jambo ambalo tupo nalo na vile masiku yanasogea katika kuwadia siku ile ambayo watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana. Ndugu zangu, naomba niseme nanyi wadau wa kheri. Ningeweza kusema wadau wetu, lakini lugha ya wadau wetu huenda ikawa bado haiakisi uhalisia wa ukubwa wa jambo ambalo tunaenda kulishiriki kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na niwaite nyote kwamba ni wadau wa kheri. Jambo la kheri na wadau wa kheri ni wadau wa Allah subhanahu wa ta'ala. Popote pale mlipo katika maeneo yenu, mataifa yenu, mikoa yenu, popote mlipo, sauti hii inakuhusu kwamba wewe ni mdau wa kheri, na kama ni mdau wa kheri ni mdau wa Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uzanguni, kuelekea katika nikashi yetu, tumekuwa na bajeti ambayo tayari tumekwisha kuiandaa na ningependa kushare nanyi, na hasa ndugu zetu wengine ambao mpo nje ya Tanzania katika mataifa mbalimbali. Taarifa hii inawahusu wote kwa ujumla, na tuikamate kwa mikono miwili insha Allah. Nikashi tayari inasogea kuiva, inabakia tu muda wa watu kuweza kupata faida, na lengo kubwa iwe ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na si vinginevyo. Kazi ambayo tunakwenda kuifanya baina ya Sheikh Muhammad Nasr Bachu na Sheikh Sabas Al-Kubra ni kazi muhimu sana kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Kwa hivyo kila mdau wa kheri, taarifa hii inamhusu na aone kama yeye ni muhusika namba moja katika kufanikisha hili jambo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi, kwa sababu kinachofanyika ni yale maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, endapo mtaona mahala pako sawasawa, kaeni pamoja na muweze kuweka mambo sawasawa, ili kila mmoja ajue nini ni nini na kheri itapatikana inshallah. Ndugu zangu, mashekhe zetu wamekuwa wakidhalilishwa, mashekhe wamekuwa wakiadhiriwa, mashekhe wamekuwa wakivuliwa heshima zao. Nikashi hii pamoja na mengineyo, lakini pia ina lengo la kutengeneza nidhamu katika dini, nidhamu katika uwanja wa dawa, ili mashekhe waendelee kuheshimika kwa nafasi zao, na hata ikitokea mahala kwamba watu wametofautiana katika mtazamo, pawe pana staha mila, pawe pana staha namna ya kufikishiana, namna ya kuongea katika mazingira kama hayo. Ni kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya. Ndugu zangu, nataka leo nikusomeni bajeti ambayo tumeiandaa katika nikashi yetu hii. Kwanza ni nikashi kubwa ambayo inawezekana ikawa ni nikashi katika historia ya miaka hivi karibuni. Hii ndio ikawa nikashi namba moja, kwa sababu ni nikashi ambayo inakadiriwa kushiriki watu zaidi ya watu 5,000 mpaka 10,000. Ni nikashi ambayo inakadiriwa ushiriki wa watu kuanzia 5,000 mpaka 10,000, kwa namna ambavyo watu wako tayari na wanahamu na ili jambo kutoka mahala mbalimbali, mikoa mbalimbali nchini na wengine nchi jirani wako tayari kushiriki nikashi hii moja kwa moja. Sikwambii nikashi hii itakuwa inafuatiliwa na watu zaidi ya 100,000 na kuendelea mbele, kuanzia 100,000 na kuendelea mbele katika ulimwengu mzima kupitia mitandao online hizi zitakuwa live katika hali ambayo ni ya ajabu kabisa. Na siku ya nikashi yetu tunatarajia kuwa na online hizi za kutosha sana, na zote zitakuwa zikiripoti kinachotokea pale katika uwanja ule wa nikashi live moja kwa moja. Ndugu yangu, nakuomba basi uchukue nafasi hii ya kuwa ni mdau wa kheri, mdau ambao utakuwa tayari kufanya kila jitihada ili kuona kwamba shughuli yetu, jambo letu, nikashi yetu inafana katika level ile ile ya kimataifa kama ilivyo nikashi hii. Si ya kitaifa, ni nikashi ya kimataifa. Watu kutoka pande zote duniani wanaangazia katika nikashi hii. Ndugu zangu, mimi kama nilivyosema nipo katika ardhi ya Kongo, na unaweza kusikia sauti sio nzuri sana, mafua ni kwa sababu tu ya baridi ambayo inapatikana hapa. Lakini nikwambie kwamba nipo tayari ndani ya wiki ijayo insha Allah taala nitakuwa nimerejea nchini, na harakati zote, juhudi zote zitakuwa zinaendelea kuendelea katika hali iliyokuwa bora sana. Kwa hiyo nakuombeni sana wadau wa jambo hili, wadau wa Allah subhanahu wa ta'ala, popote mlipo, bajeti yetu inasoma kama ifuatavyo, na tutaomba ushiriki wa mtu, pengine hata kama isiwe ni kutoa pesa, basi tunaomba mtu ajitokeze kusema mimi nitafanya hichi hapa kwa ajili ya Allah, na tarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumeahidi kila ambaye atakayechukua nafasi na akafanya jambo moja miongoni mwa haya, tutamfanyia dua maalum na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotoa Mwenyezi Mungu apatengenezee badala na ayafungue mambo yake kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mambo yetu yaweze kwenda vizuri kabisa. Ndugu zangu, katika hatua hii nikashi yetu imekadiriwa kuwa tutakuwa na tenti za maturubali yale ya vyuma yasiyopungua 20, japo hayatoweza kuwakidhi watu wetu, lakini bil ikhtisari tumekadiria insha Allah tuwe na matenti yale yasiyopungua 20 kama Mungu atatuwezesha insha Allah. Tia nia na wewe, kila mmoja aone yale matenti makubwa yale kwa pale eneo lile nimeona wanakodisha yale, wanasema takwimu ni kuanzia 50,000 lakini nakwenda mpaka 70, 60 mpaka 70 tenti moja. 50,000, lakini sehemu zingine wanafanya 60 kila turubali moja. Kwa hivyo insha Allah taala 60,000 ndugu yangu ni kiasi ambacho umeshatumia katika vitu vya ajabu mara nyingi sana. Sasa tunakuomba uitoe 60,000 useme Allah, mimi ninatoa 60,000 ya kukodisha tenti moja, turubali moja ambalo litawahifadhi waja wako wakati wakifanya kazi yako Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza usitumie pesa, lakini kama utakuwa uko tayari tutatuma hata namba za mahala ambapo wanakodisha maturubali ili pesa ziende kule moja kwa moja. Sisi kwetu wewe unatuma, alafu baadaye unatuletea tu, unatumia tu nani message ripoti ile kwamba bwana nimeshatuma kiasi fulani, basi tunamwambia yule mtu bwana tunarekodi hii hapa turubali moja, mbili, tatu, ili mpaka inafikia siku ya nikash maturubali 20 yawe tayari yamepatikana insha Allah. Katika hatua hii tunaamini haya mambo yanawezekana. Wadau wa Allah, wadau wa kheri, popote mlipo duniani, chukueni nafasi hii. Haya ndiyo mambo ya kuyapigania, na wallahi utakuta malipo yake kwa Allah. Utaona asbabi ya Allah kukutengenezea mambo yako pasi na shaka, ndugu yangu, hapo ulipo. Lakini pia katika nikashi yetu hii, kwa kuwa imehama Dar es Salaam na kuwa Tanga, kuna idadi ya mashehe na watu maalumu ambao tunakusudia watoke Dar es Salaam kuelekea Tanga. Inshallah tumejaribu kuzungumza na watu wa Costa hizi, ambapo kimsingi tupate Costa japo 5 ambazo zitaondoka Dar es Salaam na mashehe zetu na wazee wetu kuelekea pale Tanga, ili na wao wanahitaji kushuhudia mtanange huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mpaka sasa alhamdulillah tunamshukuru sana ndugu yetu Shabani ambaye yeye yupo Canada. Hivi tunazungumza tayari amekwisha chukua dhamana ya gari moja Kosta moja anasema atatoa yeye. Tayari tumeshamuunganisha na mmiliki wa kosta hizo, na tayari wamekushafanya mawasiliano. Kosta moja tayari iko dhamana katika mikono yetu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shabani kutoka hapo Canada, na wallahi tunakusudia kumfanyia dua maalum. Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake, kazi zake, shughuli zake, kwa sababu amewekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawe ndugu yangu, kama unaweza kuguswa katika hali moja ama nyingine, kusudia kutoa dhamana ya kuchukua thamani ya gari moja. Tunakuunganisha wewe moja kwa moja na mmiliki wa gari. Hatuna haja ya kusema hiyo pesa labda ututumie sisi. Tunakuunganisha na mmiliki wa magari hayo, na tayari moja kwa moja unaweza ukaipeleka ile pesa kwake, na tayari sisi kwetu ikawa ni ripoti tu ambayo inaweza tukaitumia kuonesha kwamba tayari tuna dhamana ya gari nyingine insha Allah Taala. Nawe shiriki katika kheri hiyo, Mwenyezi Mungu atakutengenezea. Na lazima kila anayefanya jambo tutamfanyia dua kubwa kabisa kwa kumkusudia, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeneze mambo yake. Ndugu zangu, katika gari tano tayari tumeshapata gari moja, jumla tuna gari moja, bado gari nne. Nawe inshallah kama uko tayari kudhamini gari hii, basi nawe jitahidi inshallah. Tueleze namba za simu hizo hapo, fuatilia namba hizo, zipo WhatsApp. Ningeomba pia, kwa sababu nipo Kongo huku, unaweza ukatumia hizo namba pia kwa WhatsApp, tukawasiliana moja kwa moja na tukaweza kujenga mambo pasi na shaka insha Allah Taala. Lakini pia katika nikashi yetu tumehitaji kuwa na system music ya kutosha ambayo ina uwezo mzuri wa kufanya watu pale wote wasikie, na tumefanya gharama pale, tumeambiwa inaweza kukosti 500,000 uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo huenda itakuwa ni pea zaidi ya moja, mbili mpaka tatu, ili watu wote wale wapate kusikia vizuri, sauti itoke clear kabisa katika kazi ambayo tutakwenda kuifanya pale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaweza kuchukua dhamana ya kuweza kuhakikisha kwamba unachukua hili jukumu la vyombo system music insha Allah, basi wewe kuwa tayari, sema tu, tuambie tu. WhatsApp nizo hapo, namba zipo kwa WhatsApp. Unaweza ukatufuata inbox ukatuambia mimi niko tayari kudhamini hili jambo katika suala la kuona sauti itakayoendesha nikashi yetu hii. Basi maneno ya Allah na Mtume Muhammad yapite katika vyombo ambavyo wewe ndio sababu ya kuweza kufanikisha hivyo vyombo vipatikane. Na pia tunatoa nafasi ndugu yangu, kila mmoja kwa nafasi yake aguswe. Kama unaona leo hii kukodi vyombo ni 500,000, lakini kama unaweza kutununulia wewe vyombo hapo ulipo ukasema bwana, mimi naona tu bora nitoe nafasi, nitoe gharama ya kununua vyombo system hii music complete, niamue tu kwamba nawekeza kwa Allah, vyombo hivyo vinaweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Baada ya hapo tutaendelea kufanya kazi ya Allah sehemu mbalimbali. Kama ukiona kwamba kununua ni bora zaidi, basi pia itakuwa ni bora zaidi, hatutokodisha tena, tutakuwa navyo na kila sehemu tukifanya kazi itakuwa ni sadaqatul jaria yako, na Allah itakuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu kila siku akufanyie wepesi. Kwa hivyo unaweza kuamua kutununulia vyombo, aidha ukaagiza kutoka nchi ulioko, au unaweza kutuagiza tukaenda Kariakoo katika maeneo ambapo wanauza hivyo vitu, tukakuunganisha wewe na mmiliki wa hivyo vitu, akakufanyia maarifa, mkazungumza, mkaafikiana, na wewe ukawasiliana naye kwa kumpatia pesa. Tayari sisi tukaenda kuchukua tu vifaa hivyo system music, na kazi itakuwa ni nzuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni jukumu lako ambapo unaweza ukafanya kuelekea nikashi ya tarehe 16 mwezi wa 7 katika mji wa Tanga pale mjini, mji wa kiilmu, na pale kuna miamba ya kiilmu, na bila shaka itakuwa nikashi ya kiilmu na kheri itakuwa inakupatikana pale. Nipo tayari, nipo imara, nipo vizuri sana kumaliza kazi yangu kama mlivyokuwa mnatarajia, na nakuombeni wadau wetu wote tulieni, mtaona kazi ambayo nitaifanya pale. Wallahi, ondoa wasiwasi, kheri kubwa inakwenda kupatikana pale. Kuanzia siku hiyo panaandikwa historia mpya ya ulimwengu wa dawa katika Tanzania na dunia kwa ujumla, ili watu waweze kufanya kazi ya Allah katika hali iliyokuwa bora. Ndugu zangu, licha ya hivyo ni kwamba tunakusudia pia katika nikashi yetu tutakuwa na wageni ambao tunawapokea pale, wazee wetu, mashaka zetu, lazima wafike siku moja kabla. Itakuwa na nafasi ya kuwawekea mahala pa kufikia, mahala pa malazi yao katika hoteli mbalimbali. Insha Allah, kama utajaliwa utasema bana, mimi nakusudia bwana, nitaweza kuwatazama mashehe wazee wetu takriban 5 au 1 au 10, kila mmoja kwa nafasi yake. Namba hizo hapo zipo WhatsApp, njoo WhatsApp tueleze kwamba mimi Nataka nifanye hivi na inshallah kheri kubwa itapatikana. Naomba taarifa hizi pia ziende kwa ndugu yangu waziri swaiba yetu huyu Abdallah Ulega. Huyu ni miongoni mwa wadau wa Maulidi na ni miongoni mwa mawaziri ambao wana taaluma pia dini. Ni katika jambo la kufurahisha kwamba ni waziri, lakini waziri ambaye mashallah anapiga aya, anakwenda na hadithi na unampenda. Bwana mkubwa Abdallah Ulega, naomba salamu hizi kwa mtu yeyote ambaye anafahamu yuko wapi saa hizi, taarifa hizi zimfikie tayari moja kwa moja. Yeye ni mdau namba 1 wa Maulidi, tunamuomba na yeye ashiriki katika hatua hii. Jambo ni kubwa sana, awe tayari kuweza kudhamini sehemu ya jambo, na inshallah yuko tayari. Huyu bwana ni mpenzi wa Mtume, akiambiwa habari hizi mara moja anafanya. Lakini pia ndugu yangu Waziri Suleiman Jafo, kaka yangu huyu, bwana mkubwa huyu ambaye tunakutana naye sana katika baadhi ya shughuli mbalimbali, Sheikh bwana mkubwa huyu waziri mwenye dhamana Sheikh Jafo huyu ni shekhe, ni waziri, lakini pia anaweza kusema ni shekhe, maanake pia anapiga aya, anapiga mambo na anazitafsiri aya vizuri, anasoma aya vizuri, anapiga hadithi vizuri. Wakati akisimama katika hafla utasema sio waziri huyu ambaye tunafahamu, utasema ni shekhe, anafanya kazi nzuri sana. Nimewahi kufanya naye kazi Kahama katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo naomba pia taarifa hizi zimfikie Bwana Suleiman Jafo waziri, sehemu yoyote alipo, ajue kwamba anatakiwa kulisimamia hili jambo liende vizuri insha Allah taala, na kheri kubwa itapatikana. Wadau wa kheri, wadau wa maulidi, wadau wa mtume, wote popote walipo, kazi hii inabidi waifanye. Wako wapi ndugu zetu ambao wameifanya kazi, wanaifanya kazi ya marhumu mzee wetu, marhumu jamaa yetu, marhumu rafiki yetu Sheikh Zingizi ambaye alikuwa pale Msasani. Sheikh Zingizi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao leo katika hili angelibeba kwa asilimia kubwa. Tunamkumbuka leo na Allah ampelekee thawabu zake. Sheikh Zingizi hapa angelibeba hili jambo kwa asilimia kubwa sana. Nani anafanya kazi aliyofanya Zingizi? Watoto wake waliobakia, taarifa ziwaendee. Watoto wa Zingizi waliobakia wafahamu kwamba jambo hili baba yao angelishika na wao walikamate. Tunaelekea katika nikashi, tunahitaji maandalizi haya yafanyike, yatimie. Kila mmoja akikamata kipande hichi, kipande hichi, tunaweza. Kazi ni hii hapa, tumeanza rasmi. Mimi insha Allah taala wiki ijao nitakuwa Tanzania kwa ajili sasa ya kuendeleza harakati zingine na maandalizi katika hali iliyokuwa bora kabisa, ili tuende kwenye nikashi tukiwa na raha, tukaifanye kazi ile ambayo mmetutuma. Mamilioni ya watu macho yao masikio yao ni kwetu sisi, na bila shaka tutafanya kile ambacho mmetutuma. Walillahi alhamdu, khairi kubwa itapatikana. Ni mimi Sheikh Sabas El Kubra, mwenza wa niqash wa Sheikh Muhammad Nasr Bacho. Tunawakaribisha, tunaombeni mshiriki katika hili na tukutane pale Tanga tarehe 16 mwezi wa 7. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.